Ile mifupa inawekwa sehemu fulani, then wanapanda maua fulani. Nyinyi mkiwa pale makwenu mkiona yale mnajua hapa ndipo, yes, maeneo haya ndio ile mifupa ya fulani na fulani.
Baba.
Wenye kacha yao wanaweza wakaieleza sana. Yes, huyu anasema Wapare ndio wanafufua wafu.
Ah.
Amenisaidia hapa. Asante sana na Kofas IT anasema Wapare ndio wanafufua watu. Nafikiri ipo hivi nilivyoieleza, na kama haipo clear nafikiri wanaweza yaani hao watu akishakufa akishamaliza ule mwili baada ya kuoza wanafufua yale mabaki, wanayafukia na wanapanda maua fulani fulani.
Okay.
Nafikiri ni Wapare na Wachaga baadhi au Wapare tupo, I don't know, ila yeye ameconfirm ni Wapare.
Okay.
Na anasema ndoa zinaharibiwa na ndugu, haswa wa upande wa kike. Maana mimi nilioa pahala ambapo, sikiliza sasa, mtu aseme alicho nacho.
Huyu amesema hasa upande wa kike ni kwa sababu ya yeye athari aliyoipata.
Ndo amesema, maana mimi amesema ndoa zinaharibiwa na ndugu hasa wa upande wa kike.
Ah, okay, sawa.
Maana mimi nilioa pahala ambapo kuolewa kwao ni ndoto. Si?
Okay.
Unaona eh?
Yaani issue ya kuolewa haipo.
Anachokizungumzia eh. Sasa dada wakubwa hawajaolewa, wanaharibu ndoa ya mdogo wao. Hizi mambo zipo.
Yeah. Okay. Na yeah, you are very right.
Yuko sawa za bwana Nakofa IT.
You are very right. Mimi nimesuluhisha kwa familia ambayo ndoa upande wa mwanaume.
Mm.
Nyinyi ndugu, oto mbona azai? Ulimuoa wewe mpaka wewe anazaa, wewe anakuzalia wewe, wewe inakuhusu eh?
Mm. Mm. Mm.
Alikuoa wewe, hajakuoa wewe.
Mm.
Na kama hajakuoa wewe, wewe inakuhusu nini?
Mm. Mm.
Wewe inakuhusu nini?
Mm.
Haikuhusu chochote. Haikuhusu chochote. Oh, hazai tangu ameanza wewe inakuhusu mimi mtu alipotaka, kuna mtu mmoja alitaka kuingia ndoa yangu. Na alikuwa ni mama yangu mkubwa.
Mm.
Na sisi ndio tunayachekeaga hayo mambo.
Mm.
Hapa niwaambieni ukweli.
Kwa mtu anataka kuingia kwenye ndoa.
Anataka kuingilia ndoa yangu, anasema we, hii ndoa ni ya kwangu mimi, sio ya kwako. Mimi ndo nimepatana na mke wangu.
Mm.
Na mke wangu wakati tumeoana, tumeanza na mwanzo, alikuwa anapenda mambo ya biashara.
Mm.
Akaniambia mume wangu, naomba niende nikanani, nataka nikauze sijui gani kabla. Haina shida, wewe uwe na uhuru tu, uwe na amani, nenda tukauze mama.
Mm.
Sasa katika kuuza kule huyu mama akamkuta huyo mke wangu yuko kwenye biashara.
Ndio. Mm.
Moto uliwaka vibaya sana.
Mm.
Unaenda kufanya biashara. Nakwambia mimi nikimkuta pale nitamtandika bakora. Nikamwambia wewe sikiliza. Ndoa ni ya kwangu.
Mm.
Mambo ya kutandikana bakora huko na mume wako.
Mm.
Hii ndoa ni ya kwangu mimi.
Mm. Mm.
Unapokuwa serious mwanzoni, yaani usicheke na mtu. Ndoa ni yako.
Biblia inasema ndoa inaheshimiwa na watu wote.
Sasa kumbe nini? Hamna kucheka cheka.
Mm. Mm.
Mtu anataka kuingia familia, hata kama ni mama mkwe, nitajibu kwa adabu kwa mama mkwe, lakini nitasema mama, hii ni ndoa ya kwangu mimi.
Mm.
Mimi ndo na maamuzi na ndoa yangu. Siruhusiwi kupangiwa tena, oh, mlale saa 3.
Mm.
Mimi sitawaliwi tena na mimi najitegemea.
Mm.
Maisha ya ndoa naamua mimi na mke wangu mimi. Hakuna babangu kuingilia.
Mm.
Watu wapumbavu.
Mm.
Yuko mmoja akiletewa kesi, baba amesema, baba amesema nini we taira?
Baba ndo nani kwenye ndoa yako?
Baba ndo nani? Baba ndo nani?
Mm.
Yuko mtu mmoja anamsumbua mke wake, oh, baba amesema, baba amesema nini?
Hao watoto wanawake hao kwamba ni daddy's boy au mama's boy, yani watoto wa baba au watoto wa mama.
We kila kitu mama kasema.
Ule ubaba, utoto wa baba na utoto wa mama usiulete kwenye ndoa. Once umeoa au wewe ni mtu mzima, unaweza kufanya maamuzi, lakini pia unafanya maamuzi ambayo ni Mungu.
We ni mtu mzima tayari, jiamulie. Yes.
Watu wengi wanasema kama baba ameingilia nikikataa nitapata laana, au kama mama ameingilia nikikataa nitapata laana.
Nani kakudanganya?
Biblia inasema laana isiyo na sababu haimpigi mtu.
Sio na sababu, haimpigi mtu. Alafu Biblia, ngoja kwanza kabla ya kwenda kwenye laana.
Mm.
Biblia inasema utamwacha baba yako na mama yako. Hivi unaelewa maana ya kuacha?
Mm.
Kuacha kivyote, kuacha kutegemea, kuacha kimawazo, kuacha kila kitu.
Mm. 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 Mm.
Ushauri unaruhusiwa kupewa, ila ushauri sio amri.
Mm.
Ushauri una uhiari wa kuukataa.
Ushauri sio lazima. Ndio.